Imekuwaje?
Imeenda begi, imeenda mama, ishaenda. Nguo zote mama zimeenda.
Ah,
Ameenda na hilo begi sasa. Ah.
jamani, mbona mtihani huu?
Nguo zote zimeenda.
Kumbe ni mkora yule.
Sasa mimi ndo narudi nikamlipe hela, ndo hivyo sasa. Nguo zote zimeenda mama, zimeenda.
Inakuwaje mme wangu?
Ndio hivyo imeshatokea mke wangu. Ah.
Ah, ah,
Twende. Uko sawa lakini?
sawa.
Lete.
Ah, mtihani.
Moni wenyewe. Jamani, hapa hakuna watu jamani.
Mimi niko.
Tangu kweli hata hakuna ufungui. Lakini mimi
Jamani, pole pole jamani, mi sisikii vizuri, mi naumwa.
pole.
Karibu.
Asante.
Kwamba nina mafua, kuna kohoa.
Nje.
Nikumisi.
Na kabla mimi nimekumisi niambia, wacha sasa nimekumisi ni mwana simu yako nikasema shosti wangu lazima nikuje.
Nikumisi. Tararau, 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 ni mtoto umejibeba.
Kwambia sema kitu.
Jamani, karibu kae. Hapo kuna joto tutoa basi.
Ko sawa shosti. Kutoka kazini mwana simu yako nikasema acha nifike shosti wangu huyu. Vipi shoga yangu?
Mimi nashukuru. Kwanza umefanya vizuri, ukubali wito wako, umefika.
Kulikoni?
Yaani mimi hata sijui kwambia. Mimi naumwa, yaani nakohoa, mafua, yaani najisikia kadhalika. Sije leo hapa leo.
Wacha. Mwili ndoa tu ndio imekuvunja, lakini naona mtoto kweli wapendeza mashallah.
Maisha. Ha? Si ndio?
Ah.
Kwa mtoto naumwa kweli, lakini haina shida naye, wae tuyaache.
Ah.
Shoga yangu mimi nakwambia ndoa inishinda.
Mm. Wacha. Tangu lini tena?
Yule mwanaume ana vituko, mwanaume hasikii, mwanaume habadiliki.
Ehe. Wacha.
Unajua sijakupa uhondo.
Niambie.
Mimi ndo maana nakupa. Mwanaume amekuwa anakubadilisha, yani anabadilisha wanawake, yani kama nguo yake ya ndani.
Shemegi yule ama shemegi mwingine?
Shemegi yule yule unamjua.
Huyu huyu mmoja kama maana yake shoga yangu wewe nakujua wewe.
Mimi nakwambia yani
Si yote nyinyi ni mapenzi kila mahali. Tena.
hakuna mapenzi bwana. Lakini dadangu kuna kitu nilichokuitia mimi. Basi mimi nahitaji kazi. Mimi naomba hisani yako unitafutie kazi ili niweze kujichangamsha, nitoke ndani ya hii nyumba niweze kujitafuta.
Kazi gani tena shoga wangu?
Nataka unitafutie kazi jamani.
Shoga wangu jamani.
Sasa wewe mwenyewe mahali unapofanya jamani. Ha?
Oh.
Nimechoka kukaa humu ndani. Nataka unitafutie kazi. Mimi najua wewe waweza nifanyia mchongo na mimi nipate kazi. Hebu nione jinsi vile mimi nilivyo.
Shoga.
Mimi ni mtu wa kukaa hivi kweli? Mimi nipate kazi maana bado mimi msichana mzuri, msichana mdogo, nataka nahitaji kuvaa vizuri. Yaani nataka nivae mimi, nataka nimkomeshe yule mwanaume yule bwana yule atakaponiona hivi nakwambia, yaani unaona atakaponiona dada, waniona lakini
Ehe. Nakuona.
hebu ongea na bosi wako bwana.
Kazi ya mafaili faili vipi, panga panga mafaili bado uko sawa hiyo?
Haina shida, haina shida. Heri.
Ah, sawa, usijali. Kesho asubuhi nitaongea na bosi wangu.
Kweli.
Ukweli.
Hebu nitafutie kazi bwana, tafadhali. Naomba nitafutie kazi.
Nakwambia kazi, nitaongea na bosi wangu.
Kwa hivyo tuongea naye.
Nitaongea. Siwezi kubali ukae. Ah, nini tena shosti? Vipi shogangu? Kulikoni? Vipi? Makubwa haya. Kwa nafuu. Ah, vipi shosti? Ah, kwema. Vipi tena naona Hali si ya kawaida.
Mimi niko sawa.
Kwa sawa kwa hali hii. Vipi tena mpeleke hospitali? Shanchosha haya. Kubwa.
Odi. Bibi.
Nani tena hao?
Mimi mjukuu wako.
Jamani.
Eh?
Jamani.
Bibi. Ni mimi bibi.
Haya si jamii.
Kwa nini bibi?
Mzee.
Ndio mimi.
Ah.
Hai. Usijali bibi, usijali. Usilie basi.
Hata nyumba ndio hii jamani.
Nisamehe bibi. Habari za siku nyingi bibi.
Nzuri babu, siji zako.
Mimi nashukuru.
Jamani.
Nisamehe bibi yangu.
Haba marahaba. Haya. Njema siji zako. Angalia, unkwenda pekeo, mundudi wawili. Jamani.
Bibi ni mke wangu huyu.
Ni mke wako?
Ndiyo bibi.
Mpaka hivi nitaletewa watatu sasa hivi. Uko huko kimya.
Ndio maana nimekuja leo kukuona bibi. Mitihani bibi, nakwambia.
Nashukuru basi, karibuni mkae, maana mwenzio hali yake si nzuri huyo. Na mimi sina viti, sina nini, mimi mwenyewe pia siwezi kukaa hapa.
Basi tukae hapa bibi, njoo tukae hapa. Miguu yako na umezeeka bibi yo.
Sasa si ulinikimbia sitazeeka nikafanyaje?
Njoo, njoo, njoo ukae hapa. Pole pole basi.
Jamani.
Keti hapa bibi.
Ela kweli jamani.
Ndio mimi bibi, mume wako amerudi. Keti hapa.
Bismillah.
Pole pole.
Au la ataweza kuketi.
Aketi.
Kaeza vipi?
Haya.
Pole pole mama, pole pole.
Kazi hiyo.
Naam.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Bibi.
Be.
Habari za siku nyingi bibi.
Nzuri siji zako.
Mimi nashukuru, matatizo lakini hivyo hivyo bibi.
Muona ni wewe lakini
Ndio mimi bibi, au ni mwingine yupi basi?
sijaamini. Umekwenda peke yako muunduji wawili, kuna ubaya kweli? Sawa, eh?
Bibi, huyu hapa ni mke wangu.
Huyu vizuri, nimefurahi. Haki ya Mungu, nimefurahi sana, naona raha mpaka rohoni. Sasa hivyo ndo nini? Nasikia raha. Halo.
Bibi unaonekana mcheshi huyu.
Nifanye nini dunia hii?
Ah, asante.
Ukinuna na watu utaambiwa mchawi ataka kuroga.
Ah, usijali, sasa hivi ushapata company.
Ndio vizuri.
Ila bibi sasa. Tumepata mkasa mwezi.
Mkasa gani tena?
Tuliposhuka hapo stage, begi letu la nguo bibi limeenda.
Begi la nguo.
Nakwambia hivi unavyotuona, tumebakishwa na hizi nguo zenye tumezivaa. Hatuna nguo nyingine. Bahati nzuri simu mke wangu ilikuwa kwenye begi yake na mimi yangu ilikuwa kwenye mfuko. Huo ndio msaada wetu tubaki nao tu, simu tulikuwa haziko kwenye begi.
Matatizo makubwa wakati huu. Lakini si neno bora nyi wenyewe wazima. Sasa wajua nikwambie kitu. Koma za mamako hizo.
Bibi.
Kweli hizo ni koma za mamako. Sasa ulipoelekea kuja nyumbani akwambia na kuonyesha sasa kwamba mimi nilikuwa sisikii raha.
Nguo zangu nzuri nzuri bibi zote zimeenda.
Pamoja na za mke wangu hizi.
Kizuri ni mamako alikwenda akakuacha mjukuu wangu, na ukashukuru usife nguo. Shukuru utapata nyingine. Lakini pole mjukuu wangu, pole.
Ndio hivyo bibi, nitafanyaje sasa?
Pole.
Alafu kwanza ngoja nikuulize. Ngoja mimi sina nguo kabisa. Hizi unazoziona ndo hizi. Yule nini mtoto wa Mama Saidi hapa. Nani yule? Amos. Yupo kweli?
Amos yuko.
Yuko.
Aende wapi nani kwao?
Ehe. Itabidi sasa yule anisaidie na nguo. Kwa sababu bibi sina nguo mimi. Hivyo unavyoniona ni hivi hivi bibi, sina nguo.
Kusaidia Amos hana roho mbaya.
Yuko lakini si ndio?
Yuko.
Basi sawa, acha nitaenda kumwangalia baadaye. Hata mke wangu naye ndio hivyo.
Ndio.
Itabidi wifi yake kama yuko hapa, itabidi amsaidie na nguo yule. Kabisa.
Hata pia mimi ninazo nguo alizoacha mavya yako. Niko nazo hivi hata sijazimaliza kuzivaa.
Eh. Basi ni sawa bibi. Sawa.
Sikiza. Niambie huyu jirani yako alienda wapi?
Huyu Huyu mimi sijui.
Huyu hapa alienda wapi? Ati?
Sijui.
Unanificha?
Sikufichi.
Unanificha? Unataka unione kala zangu venye niko? Sikiza nikwambie. Sitaki kumalize nani. Jirani yako alienda wapi?
Kisikia fununu wanasema wanaenda Ukunda.
Ulisikia?
Fununu wanasema kijijini Ukunda.
Wakisema wanaenda Ukunda. Ukunda? Okay, asante.
Ah, mambo. Jamani, nakupigia simu mbona ushiki simu hapo mteja?
Pole. Simu yangu imeisha moto, kazini nilikuwa hakuna stima.
Kweli nimekuja kitambo.
Wacha.
Nimesimama sana hapa getini.
Ah, pole, karibu ndani basi.
Mimi sioni nikiingia ndani.
Mbona?
Wacha tuzungumzie tu hapa.
Niambie.
Yaani, you know what? I'm pregnant. Mimi ni mjamzito.
Ya nani tena?
Ya huyo huyo mume wangu, itakuwa ya nani tena?
Yule mama wako yule ukieleza siku ile mmeachana naye.
Yaani hata sijui nifanye nini sasa. Sielewi. Sijui.
Vipi?
Sijui nitafanyaje. Sijui nitafanyaje.
Shakupa talaka?
Bado. Hajanipa talaka. Bado.
Wacha.
Mimi hata sijui nifanyaje. Nimekuja hapa unipatie advice.
Sasa mi naona itabidi urudi kule kule, manake hakuna cha kupeleka. Utaenda wapi? Utaenda wapi na hii mimba? Utaishi vipi na hii mimba dadangu? Vipi utapeleka wapi?
Kweli. Sasa itabidi tu tufanya nini sasa?
Utapeleka wapi? Ndio kuvumiliana. Itabidi tuende kule umwelezee uko na mimba kwa mume wako. Wewe ni kuvumilia mama, kuna kitu kingine.
Sasa vile umeniambia itabidi. It's okay.
Itabidi sina la kukusaidia.
Tarudi nitafanya nini? Sababu ya hali niko nayo, sina la kufanya.
Sijali, usijali, usijali, kila kitu kitakuja kwa kila kitu kitakuwa
So kila kitu kitakuwa sawa. Promise. You know you're my friend. Hakuna mtu mwingine kama wewe, ndio maana nimekufuata.
kila everything.
So, all right.
Don't worry.
Thank you. Sorry. It's okay. Mama nakupenda rafiki yangu.
Hata
So,
tuingie ndani basi, hata chai, hata maji.
ah, no, no, no. Let me go. Ah, ah, acha mimi niende. Unajua nikisikia sauti yako akili yangu inatulia kidogo, unanituliza yani mahali unanipataga yani mambo ya kujituliza nafsi yangu. You take care. Bye.
Sawa basi, bye.
Okay, bye.
Ah, bye bye.
Bye bye.
Sikizeni bwana, tulipewa kazi ya wenyewe na hiyo kazi imemaliza muda wa wiki moja. Kusema kweli, muda umesonga na ile kazi haijafanyika, na pesa tushakula, si kweli?
Ndio.
Na saa hii wiki imeisha, kazi haijafanyika. Sasa tumejaribu kuja hapa kufuatilia, lakini tumeambiwa bwana amekimbia, ameenda kwao, kijiji cha kwao Ukunda, lakini itabidi tumfuatilie huko huko kwao, tukaingia naye bamba tu bamba mpaka tuhakikishe tumempata, tukamalizane naye huko huko, kwa sababu muda unaenda, muda ni ndogo sana. Bwana tutamfuatilia huko huko, isipokuwa wewe bwana, itabidi wewe ubaki, niende na huyu. Ukishabaki hapa, in case ukimuona tupigie simu, tutajua venye tutafanya, lakini sisi kesho mimi naenda na huyu jamaa. Hii kazi tumalizane nayo, tuepuke na hii lawama, kwa sababu sasa tunasumbuliwa, tunaonekana kama sisi ni waongo. Ni kweli?
Sawa.
Kesho asubuhi ndio jiandae na ukae tayari, ukijua kesho ni safari ya kwenda. Ni sawa?
Sawa sawa.
Sawa.
Amino.
Sijui kama mwenyewe yupo Jay leo. Wewe mwanangu Jay. Wewe mwanangu Jay ndani.
Wewe kaka Amos.
Ah, fanya fanya mazee, twende tukawahi ile kazi mazee.
Basi mimi muda wote nakusubiria wewe kaka hapa.
Hata mimi najua hilo Jay mwanangu. Fresh tu.
Basi tuwahi.
Na vipi kuhusu shemegi ndani? Yupo kweli? Naweza nikampata nikamsalimia kidogo tu.
Shemegi yako wapi kaka? Wametoka tangu asubuhi hapa na bibi. Wameenda kumtafuta sijui mwanamke gani amkande, si unajua ni mjamzito mke wangu.
Naelewa, naelewa.
Kabisa.
Shughuli kidogo, ujauzito.
Unajua yuko karibu na kujifungua.
Ah.
Basi.
Okay.
Kabisa kaka.
Basi tuwahi mapema.
Twende basi ndugu yangu, tusichelewe.
Twende zetu. Wahi.
Habari yako mami?
Nzuri.
Wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Ndio.
Naomba tusaidie kitu kidogo. Unamjua huyo?
Simjui.
Hamjui? Asante.
Mzima?
Mzima, mimi nashukuru, sijui wewe.
Ukuja lini?
Nakuja jana nakwambia ninakorogeka yani.
Hauko sawa. Kinachokusumbua nini?
Sasa simu mwenzako nikajitoa Nairobi nikasema acha nije nimfanyie mpenzi wangu surprise. Nakuja nampigia simu simpati. Naenda kwake nakuta banga moja la kifuli yani. Hapa nilipo nimekorogeka.
Kwa marafiki zake umemtafuta?
Siwajui marafiki zake, siwajui wengi marafiki zake. Lakini shida ni kumpigia simu nimemkosa kwa simu. Na kwake kuna kufuli.
Labda mpata kazi ya usiku, utajuaje?
Sidhani. Toka nielewe sijamuona akifanya shooting ya usiku sidhani.
Yuakaje kwa zamani mimi hata simjui yangu. Ananiambia kweli yupo yupo lakini simjui.
Na picha yake ngoja nijaribu kuonyesha. Hapa sijui kama ushamuona mahali.
Bro. Ah, saba. Baba, sare kaka vipi? Mzima upo?
Ah, nashukuru. Niambie kwa wapi mzee?
Naingia hapa hivi kidogo. Ah, kuna mzigo hapo nimetumwa niupeleke. Kuna madam anaitwa Madam Sara hapa.
Ndio.
Simambo nimpelekee.
Oh. Mambo na kazi kazi ni.
Hata sielewi bro, kwa sababu bosi ndo ameniagiza nipeleke hapo, so siwezi jua.
Oh.
Kabisa kabisa.
Okay.
Vipi lakini?
Nashukuru.
Wapi?
Niko anasaidia. Mimi si harakati harakati na shemeji yako hii. Kuna leo ndo kumekucha hii.
Naona.
Ah. Unajua?
Saba.
Eh. Sasa namba zangu nazo ama ndo hivyo ulipoteza manake siku mingi bladi.
Niko nazo bro, lakini matatizo bro. Mimi nimeshaharibu kaka, nimeshaharibu mjini. Hivi unavyoniona?
Nari. Ah.
Kuanzia next week hautaniona tena mjini.
Shida ni nini?
Ah, bro. Nakwambia hivi unavyoniona. Bro, mimi naenda zangu kijijini Ukunda kwa bibi yangu Mzamata. Kabisa kaka. Wewe usijali, wewe venye niko na namba zako, nitakueleza kila kitu.
Basi nitafute.
Sawa bro, pamoja sana bro.
Tafute tukae tuongee sawa?
Sawa.
Ah, hapo.
Mimi huyu namjua.
Hebu angalia vizuri huyu.
Mimi namjua huyu jamaa.
Ulimwona wapi?
Namuona juzi alikuwa na chali yangu kwa twaenda mahali, lakini nilivyosikia maongezi yao ni kama yataka kutoka ende kwao Ukunda kwa bibi yake, hivyo ndo mimi nilimsikia akiongea.
Uko sure ni yeye ulimuona?
Ni yeye kabisa, nilimuona.
Lini? Umesema ni lini?
Namuona masiku kadhaa hapo nyuma, nilikuwa na chali yangu na nikamuona, lakini alikuwa kama mtu wa mawazo mengi sana, yani alikuwa hayuko sawa. Hata huyo chali yangu mwenyewe alifanya kumpigia honi, akamuita ndo akasikia.
Basi itabidi nianze kutafuta.
Sawa basi, karibu nyumbani.
Sawa, asante.
Haya bana, hata mimi niingie nyumbani. Karibu basi.
Tena hata siwezi tulia, tutapatana siku nyingine, acha tu niende.
Hapo.
Haya, kwa heri.
Kuna nini kwani kina nani wale? Bwana J, Tuachelewa kazi Jay.
Unaona hiyo sura hapo?
Ndio naiona bro.
Hiyo sura ni ile wale jamaa walitumwa kwako kuja kukuua.
Kwa hiyo huyu ndio kati ya wale waliotumwa, sio?
Ndio hao jamaa. Mahali popote utakapoona wewe kimbia.
Kina nani Jay?